Jamani, kuna watu wanapenda alafu kuna huyu dada, my dear. Yaani nilipe kodi kwa pesa yangu mwenyewe alafu nimwandike mwanaume kwenye mkataba. My friend, sio mimi. Achilia mbali na uchaga, my friend, it can never be me. Huyu dada anakuambia alikuwa na boyfriend wake. Alipokutana na huyu boyfriend wake, boyfriend wake kwanza akaanza kumwambia, oh, mimi sasa hivi naishi na brother yangu, nilikuwa naishi na mwanamke, huyo mwanamke sijui tukagombana, sijui nikarudi nikakuta kabeba vitu vyake vyote akaondoka navyo. Akabeba vitu vyangu vyote akaondoka navyo. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi nyumbani, nipo kwa kaka yangu, lakini yani mimi sinaga shida, yani mimi nikiwa na mtu kwenye mahusiano namhudumia, sema tu basi sasa hivi siko vizuri, red flag. Kamwelezea yote hayo, binti akaona okay, haina shida. Wakaanza mahusiano na K akawa anampa na mbuchuchu unampa, wakaanza mahusiano. Sasa huyu dada anakuambia wakati wanaanza mahusiano alikuwa anaishi kwa dada yake pia. Sasa alipokuwa anaishi kwa dada yake, anakwambia yani mazingira ambayo alikuwa anaishi hapo kwa dada yake akawa yani hayampendezi, unajua anakuwa hayuko huru, wakati mwingine anataka kwenda kutoka kwenda like kwa boyfriend wake, boyfriend wake ndio hivyo anaishi kwa brother yake. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea inabidi yeye akalipie guest. Sasa kwa sababu muda mrefu alikuwa anafanya kazi na alikuwa na pesa kidogo, akaamua aende akafanyia, aende akapange. Lakini kabla hajaenda kupanga akamfuata yule bwana suruali, akamwambia baby, nataka kwenda kupanga. Boyfriend akamwambia okay, unataka kwenda kupanga, unataka kwenda kupanga wapi? Binti akamuelezea, akamwambia nataka kwenda kupanga chumba na sebule lele lele hivyo. Boyfriend akamwambia kwa sababu wewe unataka kwenda kupanga, mimi naishi kwa kakaangu, inamaanisha muda mwingi tutakuwa tunaishi wote, kwa sababu sasa hapo waliongea kwamba huyu dada anataka kwenda kupanga kwa sababu wakitaka kupeana mbuchuchu wanashindwa, kwa sababu wote wanaishi kwa ndugu. Kwa hiyo huyu boyfriend akamwambia okay, unataka kwenda kupanga, si unataka kwenda kupanga kwa ajili yangu, tufanye hivi. Ukienda kupanga siku ya mkataba, siku ile ambayo unataka kwenda kuandika mkataba, niite mimi, unajua sitaki ije kuwa dharau, watu wakiniona pale wanione kama nakuja kwa mwanamke. Yani nataka kwenye mkataba mimi ndio niandike jina langu ili isiwe aibu, watu wakiniona pale wajue kwamba pale tunaishi wote, kwamba wewe ndio unakuja kwangu. Hiyo ndio heshima, kwa sababu Kiafrika mwanamke anatakiwa aende kwa mwanaume, sio mwanaume aende kwa mwanamke. Po inua matako, nenda kafanye kazi. Binti akakubali. Binti akakubali, akaenda na yeye kwa mwenye nyumba. Kabla hawajafika bwana akamwambia basi nipe hiyo hela mimi nilipie, sasa itakuwa kitu cha ajabu kwamba mimi naandika jina langu alafu wewe ndo unatoa pesa. Binti akachukua ile pesa akampa mwenye nyumba. Sijui unanielewa vizuri? No, akampa huyu kijana mume bwana suruali tena. Kijana akaenda akalipia mkataba kwenye jina akaandikwa yeye. Mwenye nyumba akauliza, mnaweza kuandika, akauliza mnaandika majina yenu wawili kwa sababu kuna section hapa ambayo mnaweza mkaandika majina yenu wawili jinsi ambavyo mmekuja hivi. Boyfriend akasema no, ni nyumba yangu kwa hiyo andika majina yangu. Bibia yuko pale tu kakalisha matako, anaona kitu cha kawaida. Wakaandikishana mkataba. Bwana akapewa mkataba. Ile karatasi ya mkataba akaondoka nayo. Siku huyo binti anaenda kuhamia, yule mwenye nyumba akamuuliza unataka kuhamia, bwanako yuko wapi? Kwa sababu inabidi mwenye aloandika mkataba ndio inabidi aje hapa, aje aweke nini, aje aandike aje aingie humu ndani na karatasi yake ya mkataba. Akaanza kumpigia boyfriend. Boyfriend hapatikani. Anampigia boyfriend, boyfriend hapokei simu. Siku hiyo imepita kama wiki hapo, unajua alishaaga nyumbani kwao, alishaaga kwa dadake kwamba dada, mimi naenda kupanga. Kwa dadake anamuuliza ulisema unaenda kulipia kodi, inakuwaje mbona hujaenda kupanga? Bibi anamwambia oh, kuna emergency, ile nyumba si ilikuwa na shida, mwenye nyumba anarekebisha, kimepanda kimeshuka. Kimepanda kimeshuka. My friend, kaka kavanish. Yule dada ndo kuchukua maamuzi akasema ngoja niende kwa mwenye nyumba, niende nikaongee naye nimuelezee situation yote, labda atanielewa, akaniacha nihamie. Anafika pale anakuta ndala mlangoni, mapazia yashawekwa, kila kitu kishawekwa. Ndio kumuuliza mwenye nyumba aliohamia humu ndani nani? Mwenye nyumba akamwambia yule bwana uliokuja naye kwa ajili ya kuja kupanga hichi chumba alimleta mtu mwingine akamtambulisha hapa, akamkabidhi hapa kama mdogo wake. Kwa hiyo hii nyumba hakupanga yeye, alimpangia mdogo wake. Huyu dada anaenda kugonga mlango, anamkuta mdada yupo mle ndani. Anamuuliza dada, samahani, humu ndani nani amepanga hichi chumba? Akamwambia hichi chumba akapanga boyfriend wangu. Akamwambia akapanga boyfriend wako? Yes, hebu mpigie simu. Ndio yule kaka kupigiwa simu, nakwambia. Dada kasubiri pale kama nusu saa, yule kaka kaja. Alivyomuona yule dada, nakwambia akapanda bodaboda akaondoka. Yule dada kaenda mpaka serikali za mitaa, kaenda sijui mpaka wapi, hakuna sehemu, hawana maandishi, hawana makabidhiano, nyumba ndio ikawa imeenda hivyo na kodi ikawa imeenda hivyo. Mind you, hapo si ndio walitakiwa waachane? Hawakuachana.
Huyu dada anakuambia nikaendelea na maisha yangu, lakini ikawa inaniuma, yani nikawa namfikiria, nilikuwa nampenda, yani dada nikawa niko tayari kumrudia, angenitafuta. Yule kaka kweli na akajua huyu fala huyu, akamtafuta. Oh baby, samahani, unajua yule dada alikuwa na mimba yangu, akawa hana pa kwenda kwao, kafukuzwa. Kwa hiyo yani ulivyoniambia hivyo nikaona nimpeleke pale akaishi, kwa sababu alikuwa hana pa kwenda. Kama mimi na wewe tutatafuta sehemu nyingine, naomba unisamehe. Demu mwenyewe mimba imeharibika, nasubiri apone, tutamfukuza pale. Binti kaingia box akamsamehe. Wakaanza tena mahusiano, ndugu, sijui unanielewa vizuri. Sasa hapo binti anakuambia hapo alikuwa kashaanza kukusanya pesa nyingine aende akapange. Basi bwana, sasa akakusanya pesa. Alipoenda kupanga this time hakumwambia yule kaka, hakumwambia kwamba nataka niende nikapange. Sikajifunza kutokana na makosa hapo. Hujajifunza kwa sababu ungejifunza usingerudiana naye. Akaenda kupanga chumba kingine, akachukua vitu vyake, kwa sababu anasema alikuwa ananunua vitu kidogo kidogo, anaenda anaviweka weka pale kwa dada yake nini. Kwa hiyo alikuwa na vitu, akaenda akahamia, alikuwa na vitu yani alikuwa amenunua seti ya kitanda, kabati, dressing table, sijui cabinet ya jikoni, ile shoe rack, sijui na ya kuwekea mapochi, kanunua godoro Dodoma nakwambia, kanunua vitu expensive, kanunua jiko la plate mbili, sijui plate nne, lile lenye oven kabisa, mtungi wa gesi, kanunua vitu vya maana, kanunua friji kubwa, kwa sababu anakwambia yani muda mrefu alikuwa anajipanga na kazi anayofanya ni kazi nzuri, na dadake hajai hata kumtaka hela, unaelewa vizuri, sijui labda ufanye nini ufanye nini hivyo. Kwa hiyo pesa zake alikuwa anajiandaa hivyo. Anakuambia dada Lizzy, nikaenda nikapanga chumba na sebule. Sebule ina makochi ya kueleweka ambayo aliyanunua sijui milioni 1 sijui na kitu gani huko na ushee, kuna TV, kuna friji, kuna vitu vya maana jikoni kumejaa vitu, vyombo ndani kumejaa vitu, yani kuko vizuri, yani kulikuwa hakuna kitu chochote kile cha kununuliwa. Basi alivyopanga chumba chake, boyfriend wake akampigia simu akamwambia twende tuonane basi. Huyu demu akamwambia oh, sasa hivi hatuwezi kwenda kuonana sijui hotelini sijui wapi, kwa sababu tayari nina chumba, kama unataka kuja njoo kwangu. Yule boyfriend akaja. Unaambia dada anakuambia ni yule boyfriend alivyoingia tu pale akashangaa, wow, wow ya nyoko. Wow, jamani mpenzi wangu umejipanga vizuri. Yaani nilijua una akili ndio maana mimi nakupenda jamani, angalia jinsi ndani kulivyo kuzuri. Mimi ndio maana nakupenda kwa sababu una akili sana. My dear, huyu binti anakuambia boyfriend alivyokuja ile siku ndio ilikuwa siku ya mwisho huyo boyfriend kukaa na ndugu zake. Kesho yake asubuhi dada akaamka akamwambia anaenda kazini, akategemea bwana ataondoka. Bwana akamwambia sawa, nenda wewe, ukirudi utanikuta. Alivyorudi akakuta bwana kashaenda kwao, kashachukua, kashapanga kabatini, sijui unanielewa vizuri, kashajiwekea mwenyewe section, kaigawa section yako hii hapa, section yangu hii hapa. Huyo dada akamuuliza umeenda kuchukua nguo zako? Akamwambia yeye, kwani kuna shida gani? Unaniuliza kwani mimi si bwana wako? Kwani mimi si mume wako? Una shida gani? Au una mwanaume mwingine? Dada akamwambia hamna, nimeuliza tu. Kaka akamwambia hamna, kama una bwana mwingine wewe niambie, usije ukajifanya kama yani hapa kwa sababu nipo kwako ukaanza kunipangia masharti. Binti akamwambia hapana. My dear, kesho yake asubuhi binti anakuambia akawa ameamka, akawa amechukua nguo. Sasa akachukua nguo, sasa katika kupanga panga nguo hivi nguo zikawa ziko vibaya vibaya, yani akaziacha hapo akaondoka. Jioni akarudi, bwana akaanza kumwambia hivi, unajua yani kwa nje unaonekana una akili lakini unaonekana una akili vizuri. Dada anamuuliza kwa nini? Anamwambia yani wewe binti wa aina gani, yani unaacha kabati limepangwa pangwa vibaya, manguo yamevurugika vurugika kule, wewe umeona section yangu ambayo ninaweka nguo jinsi palivyo pasafi, yaani muda akapange kabatini kule usiwe kama mpumbavu. Eh? Yani siku hiyo kaka ungebeba mabegi ukaondoka, ningekuitia bodaboda mtaani. Binti anakuambia nikajisikia aibu, nikaenda kupanga vitu vizuri na kuambia, nikarudi nikaja nikakaa pale, ananiuliza haya, umerudi umekaa, mimi unategemea mimi nitakula nini? Mbona uendi kupika? Dada hapo anakuambia kashazoea, akitokaga huko anakula, akirudi anakuja analala, anapikaga tu weekend. Akamwambia mimi sina ratiba ya kupika kwa sababu kawaida mimi napikaga weekend. Huyu kaka akamuuliza ehe, una ratiba ya kupika, mimi nakula nini? Dada ikabidi ndio aende akaanze kwenda kuhangaika kununua vikuku sijui huko barabarani sijui vinini, aje ampikie yule bwana. The audacity! Na we binti akili kwa matakoni kumanino. Nasikia hasira, ningekupiga makofi. My dear. Sasa siku hiyo dada hapo washaka kama wiki hivi, kama wiki mbili wiki tatu hivi wana adjust. Sasa huyu dada akawa ashafanya urafiki na jirani, kuna mdada mmoja hivi jirani ambaye hivi yani machepele machepele. Siku hiyo akawa yupo nyumbani akawa anafua anafua anaongea. Siku hiyo huyo dada akamwambiaje, Neema, samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Akamuuliza kitu gani? Akamwambia mimi binafsi kuna kitu ambacho sipendi. Sasa sijui kwa watu wengine kipoje. Mimi nikiwa na mwanaume au nikiwa naishi na mwanaume au nikiwa naishi kwa mwanaume, mimi sipendagi mwanaume afanyie umalaya nyumbani. Yaani kama ana umalaya wake, kama ana wanawake zake akafanyie huko, lakini asifanyie hapa nyumbani. Wewe unaonaje ukamwambia mwanaume wako kama ana malaya zake au anawapelekaga huko asio anawaleta nyumbani? Huyu Neema akamuuliza, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Ndio kumwambia bwana wako anaingizaga malaya tofauti tofauti kila siku. Yaani kama asipopitiliza, yani asipoleta malaya ni kesho, ni siku moja kesho yake analeta malaya. Huyu dada akamwambia yeye una uhakika? Akamwambia ndio na uhakika, kama uamini Njoo kesho mchana au siku yoyote ile mchana utakuja kujionea mwenyewe. Basi akamwambia kama wewe unataka, kama unaona mimi nakudanganya, uje siku moja mapema. Huyu dada anakwambia kweli, akawa amekaa kama wiki hivi. Siku hiyo akapigiwa simu na huyo dada akamwambia, akamuuliza Neema uko wapi? Akamwambia nipo kazini. Akamwambia okay, njoo. Binti akaja nakwambia, akamwambia gonga mlango. Akagonga mlango nakwambia, akasikia mtu anakuja, kwanza akachungulia dirishani, afu akasikia hakusikia tena kitu chochote, kimya bwana, akakaa kimya. Neema kagonga mlango, kagonga mlango, wapi bwana hafungui mlango. Sasa Neema ana funguo yake, anakuambia nina funguo emergency. Akapitisha ile funguo kwenye mlango, mlango ukawa unagoma kufunguka kwa sababu ndani kule kuna funguo. My dear, anakuambia yule kaka alivyoona hivyo akafungua mlango. Alivyofungua mlango akatoka nje, akawa amesimama nje, anamuuliza, umefuata nini? Neema anamuuliza, he, nimefuata nini? Nimerudi nyumbani, anamuuliza umefuata nini? Huko demu yuko ndani, kashatoka, yuko mlangoni anasikilizia. Sasa yuko mlangoni nyuma ya huyu kaka anasikilizia. Huyu kaka huwezi amini, akamuuliza Neema, umefuata nini? Umefuata nini nyumbani kwangu? Mimi na wewe si tushaachana. Mimi si nilisha kuacha, unanifuatafuata nini? Nishakwambia sikutaki. My friend, huyu kaka akamsukuma Neema akamwambia toka nyumbani kwangu, sikutaki, nisha kukataa. Hapo yule dada alompigia simu Neema yuko hapo anashangaa mwenyewe, anashangaa, he, kimetokea nini? Mbona kaa sielewi? Neema anakuambia akakaa chini anaanza kulia. Dada akamuuliza unalia nini? Mbona sielewi kinachotokea? Ndio dada, ndio Neema kwanza kumwambia yule dada kilichotokea na kumwambia pale ni kwake, yeye ndio alopanga hicho chumba. Akamuelezea mpaka haya mwanzo. Dada akamuuliza, hivi una akili kweli? Neema anamwambia yeye nina akili, lakini sasa yeye unajua nampenda. Akamuuliza unampenda, umerogwa mbwa wewe? Una akili wewe? Sasa yule dada ni mdada ambaye ni yuko kama shangingi shangingi. Akamwambia una akili kweli? Akamwambia yeye nina akili. Neema akaanza kulia sasa, akamwambia dada, ngoja mimi nirudi kazini, nikirudi baadaye tutakuja kuongea nijue shida ni nini. My friend, yule dada alimzibua kofi. Sijui unanielewa vizuri. Yule dada alimzibua kofi akamwambia unatakiwa uamke usingizini wewe. Sasa wewe inabidi mimi nikufanye kama mdogo wangu. Neema akaanza kulia, anamuuliza mbona umenipiga? Yule dada akaenda kagonga mlango. Kaenda kagonga mlango na kwambia kaka akatoka, anaanza wewe umefuata nini? Eh? Kwani unakuja unagonga gonga hapo unatafuta nini? Alafu wewe mbea, wewe mimi nilikuwa najua wewe mbea wewe. Nilikuwa najua ipo siku utampigia malaya mwenzako aje hapa, na ndio leo umempigia simu malaya mwenzako. Mnataka kuniletea picha gani kwa mwanamke wangu? Mnataka kunidharulisha kwa mwanamke wangu? Kwani lazima mwanaume kuendelea kudate na mwanamke? Kwani huyo Neema hana sehemu ya kukaa? Hana kwao, mbona anakuja kung'ang'ania kwangu? Yaani basi wanawake mkishaleta sehemu ya mtu mkaona sehemu nzuri, nyumba nzuri, mnataka kung'ang'ania. Kwa sababu huyo malaya mwenzako kaona ndani kuzuri, basi nina vitu anataka kuja kung'ang'ania, ukuta hata ni mwizi. Ndio maana ananing'ang'ania hivyo. My friend, kwangu yule dada anakuambia hivi, alitoka akashika kichwa kwanza. Alafu ana bwana wake ambaye ni bodaboda. Unaambiwa huyu dada akaenda akampigia simu bwana wake. Neema anakuambia nilikuwa nimekaa tu chini hivi dalili sielewi kinachotokea. Akashangaa group ya bodaboda imekuja na kuambia bodaboda zimekuja zimesimama hapo hivi. Bodaboda mnavyojua wana umoja kumanina. My dear, wakaelezewa situation. Huyo dada alimwambia Neema, wewe kaa tulia, hii kazi niachie mimi. Wewe ni kama mdogo wangu, lakini nakuona una akili, unataka kufundishwa, nitakupiga makofi mengine ukileta mdomo. Neema anakuambia ikabidi nikae kimya dalizi, nikakaa hapo. Ndio yule dada akaanza kuelezea. Wakaenda wakagonga mlango, kaka akatoka kama kawaida mdomo. Kwanza alienda mmoja, hakuwaona wengine, alienda mmoja. Akaanza kumuuliza wewe nani? Wewe ndo bwana huyo malaya? Umekuja hapa unataka kunitisha? Yule bwana unaambiwa ni bwana kajiazia hivi, afu anaonekana kama muuni muuni vitu vya my friend. Akamshika kifuani akamvuta nje, unaambiwa. Alipomvuta nje akamsindikiza na kichwa. Alipomsindikiza na kichwa my friend, ndo wenzake kutokea sasa huko nyuma ndio wakaja sasa. Alivyoona wenzake akaanza kusema oh, samahani, naombeni mnisamehe. Wanamuuliza tukusamehe, tukusamehe nini? Ndio huyo demu alokuwa mle ndani sasa ndio anatoka, mbona mnampiga mwanaume wangu? Yule dada akamwambia kama nitakupiga malaya, kabeba vitu vyako ndani, ondoka. Huyu bwana wako hapa sio kwake, ni kwa huyu binti unayemuona, malaya kichenchene wewe. Hapa amekuja amekaribishwa, amekuja amekaa, alafu anakuja kukuleta wewe muda na unafurahia mwenzako anavyoitwa malaya, unachekelea, unasema unafikiri unapendwa huyu, wewe na wewe huyu mwenzako tapeli. Sijui unanielewa vizuri, wewe na huyu mwenzako tapeli. Huyo dada akaanza kulia, hapana, mnanisingizia. My friend, kale kadada kalivyoona hivyo kakabeba vitu kakaondoka. Sasa kalivyoondoka wakampiga yule kaka, yule bodaboda ambaye ndio bwana wa yule dada mwingine sasa ambaye ndio jirani, akamwambia Neema, ingia ndani kachukue vitu vyote vya huyu mbwa, toa nje, au twende huko ndani tukaonyeshe vitu vyake. Unaambiwa kaka akaingia ndani, anakuambia Dalisi kaka aliingia na viatu, lakini hata sikujali, kaingia na viatu, nakwambia kaenda akakusanya takataka za yule kaka zote, akakuta mwenyewe kajipangia, kajiwekea vitu vyake mwenyewe, kajiwekea sijui vistaa sijui vinini, kila kitu kajipangia sehemu yake kwenye friji, kanunua mpaka vinywaji, akinunua vinywaji anaandika jina, nakwambia anaweka lebo kwamba hichi kinywaji ni cha kwangu. Akamtolea vitu vyake hapo nje, nakwambia umemtia kwenye rambo, akamwambia vitu vyako hivi hapa bro, ondoka.
Yule kaka unaambiwa kainuka kwa hasira sasa, kainuka nakwambia kwa aibu, akawa anageuka nyuma akamwambia Neema umenizalilisha utakiona. Yule bwana boda boda wakamwambia wewe, sisi tumekumaka. Unatuona sisi wote hapa tumekumaka. Huyu binti sasa hivi sisi ni mdogo wetu. Hili ni jukumu letu sasa tumelibeba. Ole wako ajikwae. Ole wako angatwe na mbwa aje atuambie mwi tutakukomesha. Yule kaka ikabidi aondoke, nakwambia kaondoka anatetemeka mpaka pumbu zinatetemeka, kaka kaondoka nakwambia. Basi yule Neema anakwambia nililia kwa furaha. Yaani pale ni kama walinizindua akili, nililia kwa furaha nikamkumbatia yule dada. Yule dada akamwambia usijali, kikitokea kitu chochote kile niambie. Basi siku hiyo sasa huyo Neema anakwambia nikawa nipo nyumbani nafanya usafiri, dada akawa amekuja, maana huwa wanaongea. Sasa baada ya hapo akaanza kuongea, wakawa kama marafiki nini hivyo. Yule dada akaja akamwambia Neema, kuna kitu nataka nikwambie. Akamwambia okay, unataka kuniambia nini? Ndo akaja akakaa naye akamwambia nataka nikuelezee, sijui utaniamini sijui utaniamini, lakini wewe hili ninachokwambia akili kichwani mwako. Yule dada akaja akamwambia, unajua yule binti alivyoondoka hapa ile siku nilimfuatilia. Kuna huyo bodaboda ambaye alimbeba, alimpeleka kuna sehemu alienda akamwacha, kwa hiyo yani tulimfuatilia. Yule binti na mwenyewe akaenda kumbana kwa sababu sio kawaida, kwa sababu jinsi alivyokuwa anaonyesha ushirikiano kwamba huyu ni bwana wangu sijui nini, ushakataliwa ondoka. Maana yule bwana alivyokuwa anamwambia wewe malaya ondoka nyumbani kwangu, yule dada ndani alikuwa naye anashadia wewe malaya ondoka, bwana kashakukataa unang'ang'ania nini? Ondoka nyumbani kwetu, sijui kitu gani kitu gani. Unajua bwana alivyopata hivi vitu kwa shida, unajua tulivyopata shida kununua hivi vitu. Yule dada anakuambia mimi nilipomwona yule malaya mimi nilijua kuna kitu. Akafuatiliwa nakwambia naye akaenda kutiwa vitasa viwili vitatu ndo akaongea. Yule dada ni Neema tu hakumuona vizuri kwa sababu labda alikuwa analia. Yule dada ndio yule dada wa mwanzo ambaye alikuwa anaishi kwenye kile chumba ambacho yule kaka alienda kusaini mkataba, kile chumba kikachukuliwa. Na tabia yao ndio hiyo. Kile chumba wanakaa mwezi, wanatafuta mpangaji mwingine, wanakuja wanamuweka mpangaji, wanachukua kodi. Na pale unaambia yule dada anakuambia yani pale ilikuwa siku ile ile kwa sababu tushafanya vanga pale, huyo Neema kaonekana malaya nini, watu washakusanyika pale, Neema kaonekana kwamba pale haitajiki afanye nini. Yule kaka pale walikuwa wanatakiwa wakusanye vile vitu wahame pale waondoke, kwa sababu kila mtu kashaona kwamba yule Neema ni malaya, pale sio kwake. Kaka kashafanya kelele kwamba pale ni kwake, Neema anataka kuja kumsumbua pale, ilibidi wakusanye vile vitu waondoke. Sema ndio hivyo, wanakuambia na bahati tu yule Neema alipata yule dada akamsimamia, la sivyo vile vitu mle ndani vyote vingebebwa ile siku vikahamishwa. My dear, una Neema nakwambia Dalizi, nilichoka. Nilikaa chini nikapiga magoti nikamshika dada. Nilimshika dada miguu nakwambia magoti nikalia nikamwambia dada asante umenisaidia. Ndo anakwambia Dalizi, mimi sijui kama ni uongo, sijui kama ni kweli alivyoniambia, lakini ninachojua alinisaidia. Kuanzia hapo nikamblock yule kaka na yule kaka hakunitafutaga tena, sijawahi kumuona yule dada, sijawahi kumuona. Nilichotapeliwa ni ile pesa ya kodi ya mwanzo, lakini nashukuru Mungu at least vitu vyangu ninavyo, maana na venyewe vingeondoka vingeibiwa. Mimi nikamuuliza huyu Neema, we Neema ni dudu tu, ni mikazo, mbuchuchu au ni nini ulichokuwa unapata? Yaani ni mpachuo kwamba alikuwa anakupachua vizuri sana, yaani mpaka ukawa umekolea au ni nini au ni ulikuwa umerogwa? Anakuambia hata mimi Dalizi mimi sijui, lakini ndio hivyo my friend, kuweni makini huko nje. Kuweni makini na watu mnaowakaribisha. Kwanza ukiona red flag ya kwanza my friend, kimbia mpaka uvunjike mguu. Kimbia wakati unakimbia mguu mmoja unapiga huku mwingine unapiga huku. Ukiwa unakimbia miguu inapiga hivi. Sijui unanielewa vizuri. Ukiona red flag ya kwanza, mtu kashakuonyesha utapeli wa mwanzo alafu unakuja unamsamehe tena unakuja unaanza naye maisha. Binti umetapeliwa kodi kaenda kumweka mwanamke wake alafu na wewe unakubali. Unakuja unamuingiza tena ndani kwako. Anaanza kukusema na kutukana ndani kwako unapolipa kodi na wewe tu basi atabadilika, ni mwanaume wangu nampenda. Yo, ni nyege au ni nini binti? Punguzeni nyege. Majirani wanisikie bure. Haya. Haya bado unasubiri nini? Nataka kuchoma. Haya, mwa. Bye.